Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kutokea katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, ambapo TFF wameweza kutoa taarifa kuhusiana na lile sakata lilokuwa likihusu klabu ya soka ya Yanga, ambapo tumeshuhudia kupitia FIFA waliweza kuifungia klabu ya soka ya Yanga kufanya usajili wa wachezaji wa kimataifa kwa kosa la kumshindwa kumlipa Lazarus Kambole, mchezaji ambaye Yanga walimvunjia mkataba na kuondoka na kurudi kwa Zambia. Na tunashuhudia Yanga Sports Club mpaka sasa walikuwa kimya katika dirisha hili kubwa la usajili kwa sababu walikuwa na adhabu ambayo ilikuwa ikiwakabili kulipa deni kule FIFA kumlipa Lazarus Kambole ili waweze kufunguliwa kuweza kusajili wachezaji wa kimataifa. Na tukashuhudia TFF nao pia waliweza kuifungia klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanya usajili wa wachezaji wa ndani kwa sababu ya kufungiwa na FIFA. Kwa hiyo kupitia FIFA wameweza kuthibitisha leo kwamba klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kulilipa lile deni ambalo walikuwa wakidaiwa, na kwa sasa Yanga Sports Club wameruhusiwa kufanya usajili wa wachezaji wale ambao moja kwa moja watakwenda kuwatangaza mara baada ya kulipa deni lao. Sasa habari kufikie kutoka TFF siku ya leo, wameweza kutoa taarifa kwa umma, ambapo taarifa hii inasema hivi: Tanzania Football Federation, yani TFF, wakatoa taarifa ambapo taarifa hii inasema hivi: Shirikisho la soka la mpira wa miguu FIFA limeiondolea Young Africans adhabu ya kufungiwa kusajili wachezaji baada ya kukamilisha malipo ya aliyekuwa mchezaji wao Lazarus Kambole. Awali mchezaji huyo raia wa Zambia alifungua kesi FIFA dhidi ya klabu hiyo ya ligi kuu ya NBC kwa kushindwa kumlipa ujira wake. Kambole alishinda kesi hiyo na Young Africans ilitakiwa kumlipa ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo wa FIFA ulipotolewa, lakini haikutekeleza uamuzi huo na kusababisha ifungiwe kusajili. Baada ya kukamilisha malipo hayo, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nalo limeifungulia Young Africans kufanya uhamisho wa wachezaji wa ndani. Kwa hiyo tunaona hii ni taarifa ambayo imetolewa na TFF kupitia FIFA, ambapo Young Africans kwa sasa wameruhusiwa kufanya usajili mara baada ya kumlipa Lazarus Kambole deni ambalo alikuwa akilidai ndani ya klabu ya soka Yanga. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga Sports Club kwa sasa wakae mkao wa kuwapokea wale wachezaji wapya ambao wamekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka Yanga, kwa sababu Yanga tayari wamefunguliwa kusajili mara baada ya kumlipa Lazarus Kambole. Tunakumegea tu mpaka sasa Young Africans wamekamilisha usajili wa wachezaji wanne. Mchezaji wa kwanza ambaye Yanga wamemsajili ni Nixon Clement Kibabage ambaye alikuwa kwa mkopo akitokea klabu ya Singida. Kwa hiyo Yanga wamempa mkataba wa miaka 3 mara baada ya kuonyesha kiwango bora. Nyota wa pili ambaye Yanga wamemsajili ni mchezaji Shedrack Boka, fullback ya kushoto kutokea pale DR Congo, ambapo fullback huyu anakwenda kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa Mutambala, ambapo kwa upande mwingine fullback huyu amesaini kandarasi ya kuitumikia Young Africans miaka 2. Na mchezaji mwingine wa tatu ambaye Yanga wameweza kumsajili ni Prince Mpumelelo Dube, mchezaji ambaye Yanga wamemsajili mara baada ya kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Azam. Kwa sasa kinachosubiriwa ni mchezaji huyu Prince Mpumelelo Dube kuweza kukamilisha deni lake kwa Azam, ambapo anadaiwa zaidi ya milioni 700. Mpaka sasa Dube ameweka milioni 500 kwenye akaunti ya Azam. Kwa hiyo akimalizia milioni 200 moja kwa moja Young Africans watakwenda kumtambulisha kwa sababu wameruhusiwa kufanya usajili. Na nyota wa mwisho ambaye Yanga taarifa zinadai kwamba wamemsajili ni mchezaji Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka, mchezaji ambaye ametoka Simba Sports Club, na Simba inasemekana kwamba hawajampa mkataba mpya nyota huyu na mchezaji huyu akaamua kwenda kuitumikia Young Africans. Kwa hiyo Yanga Sports Club mara baada ya kufunguliwa kufanya usajili, tunashuhudia kwa upande mwingine wanaweza wakamtambulisha Mwamba wa Lusaka, kwa sababu taarifa nyingi zinaripoti kwamba nyota huyu ndoa yake na Simba imefikia tamati mara baada ya msimu kumalizika, na kwa hiyo atakuwa mchezaji wa Young Africans. Kwa hiyo ni taarifa kubwa ambayo tumekusogezea mezani kwamba Yanga sasa wamefunguliwa kufanya usajili na FIFA. Tuambie katika comment section kwa upande wako taarifa hizi, wewe kama una familia ya Yanga umezipokea ukiwa maeneo gani?